Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu mahali pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Yesu. Pokea salamu. Pia ni wakati mzuri wa kuweza kuongea na wewe. Ni wakati mzuri wa kuweza kuelezana mambo mawili matatu kwa ajili ya huduma, aidha kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, kwamba nimependa unipe muda wako ili kwamba tuzungumze neno la Mungu kwa wakati huu. Nimekuja na ujumbe ambao unasema kujichunguza kiroho. Huu ujumbe unalenga sana watu ambao tayari tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wakati tunampokea Kristo na tunaamini moyoni kwamba alikufa na akafufuka, maisha yetu ya kila leo sasa ni kujichunguza vile tunavyoishi. Tunavyoishi na marafiki, tunavyoishi na majirani wetu, tunavyoishi na watu katika jamii inayotuzunguka. Hivyo basi niombe kwa dakika moja, tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwamba wetu, tunashukuru kwa wakati huu. Asante kutupa muda mzuri wa kulisikiliza neno lako. Utufungue masikio ya roho na ya mwili, ili Bwana, chakula hiki cha kiroho tunapokipokea kizame na kukaa ndani ya mioyo yetu na kutuongoza katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Asante sana. Kabla ya yote tunakwenda kujifunza neno linasema kujichunguza kiroho. Tunajichunguzaje kiroho? Kujichunguza ni hali ya kujioji, kujirekebisha mwenendo, matendo na tabia zetu za kila leo. Ile tabia yako, ule mwenendo wako, mienendo yako, kujichunguza na kujioji. Je, mimi hivi niko safi mbele ya Mungu ama namna gani? Kama tukisoma andiko la waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote kwenye sura yake ya pili na mstari wake mdogo wa 12 na mstari wake mdogo wa 12 unasema hivi: mwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Amen. Bwana asifiwe. Kwamba maandiko yanatuambia kwamba tuwe na mwenendo mzuri, tuwe na mwenendo safi, kwamba watu wa mataifa watakapotutazama sisi ambao tunaitwa Wakristo, watu ambao hawamjui Yesu, watakapotutazama sisi wamtukuze Mungu. Haleluya. Wamtukuze Mungu. Ninaongea na wewe Mkristo mwenzangu kwamba Petro mtumishi wa Mungu anatuambia kwamba tuwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili wale watu ambao hawamjui Yesu, wale wapagani, wale makafiri ambao hawamjui Yesu, watakapotuona sisi Mwenendo wetu mzuri watamtukuza Mungu. Bwana atusaidie. Ukisoma kitabu hiki cha Waefeso sura yake ya 4, Waefeso sura ile ya 4 mstari wake mdogo wa 22 wa 22 inasema, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. 23 inasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwamba kuna vijitabia, kuna vijimwenendo, kuna vimwenendo, kuna vimatendo ambao kabla ulikuwa hujaokoka, huko nyuma ulikuwa bado hujaokoka, ulikuwa mtumwa wa tabia hizo. Sasa maandiko yanatueleza kwamba tuvue mwenendo wa kale, tuvae utu upya. Tuvue mwenendo wa kale, tuvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa maandiko inatueleza kwenye kitabu hicho cha Waefeso vile vile, hiyo sura yake ya 4 mstari wake wa 25 anasema, basi uvueni uongo, tuvue uongo, tusio watu wa kuongea uongo. Tuvue uongo, tukaseme kweli. Tuwe watu wa kusema kweli, tuseme kweli. Mkristo ambaye anajichunguza